Kikweli baba, nilikusikiliza. Nimehangaika maisha.
Karibu kijana. Wewe huyu una undugu naye?
Huyu rafiki yangu dokta.
Rafiki yako? Swala la malipo yake?
Dokta, hapa nilipo mimi sina pesa.
Hii tunatoa huduma, lakini hii ni biashara. Sawa? Kama hauna pesa, tujue hauna pesa. Msaada wetu huo umeishia hapa. Dripu 6. Hatujapewa hata senti 5. Tufanyeje? Unafikiria?
Dokta.
Dokta, hebu toa hiyo drip. Saidia pale kutoa hiyo drip.
Drip eh?
Toa hiyo drip, huduma tuliompa basi inatosha.
Hapana dokta. Dokta. Dokta yake bado.
Hata kama hali yake bado, tutafanyaje?
Nitaleta hiyo pesa, nitaleta dokta.
Utapopata pesa utakuja na mgonjwa wako tutamhudumia. Sisi tumehudumia drip 6. No senti 5. Kijana, huyu si ndugu yako umesema? Nenda katafute pesa, utapopata pesa utakuja utatibiwa.
Songa kidogo, songa kidogo nisaidie.
Jikaze kijana, pole sana. Pole sana. Tunapenda sana kuwahudumia watu, lakini sasa hii
Mvae vizuri. Fungulia pale mlango.
hatuwezi kuendelea kusaidia bila pesa.
Shike vizuri, shike vizuri. Mshike vizuri, mvae vizuri.
Dokta. Dokta.
Wewe kijana huwezi kuelewa, hapa tunahitaji tuwahudumie watu wengine.
Mkaze rafiki yangu.
Okay, nafikiri sasa katika hesabu uende ukaandike kama Rose. Sawa?
Unajua nini dokta? Kazi zetu hizi, majanga haya. Afadhali hata kupigana na kama askari wanavyopigana.
Yaani hakuna kitu kimeniuma kwa kauli za yule mzee. Mtu kumbe anajua wana mahusiano, anashindwa kujua kama sisi tumetumia gharama. Na vitu kama hivyo tuwe makini. Na ikiwezekana sasa hivi tuanzishe utaratibu, hatuwezi kuhudumia.
Pole sana shemeji.
Asante. Ndio. Zako.
Nzuri.
Za siku ndugu yangu.
Bwana Mungu anasaidia.
Vipi maendeleo?
Upo?
Ndio shemeji. Kidogo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hata mimi naona.
Sasa leo nafuu.
Nashukuru.
Lakini shemeji, mimi leo nimekuja kwa niaba moja tu, nimekuja kuaga mimi na safari nataka niende mjini kwenda kutafuta maisha.
Mjini una ndugu shemeji wako tafute maisha.
Sina ndugu kiukweli.
Kumbe.
Unajua shemeji, kila nikifikiria maisha ambayo nilikuwa naishi na rafiki yako, kiukweli naumia sana kwa sababu mzee Chambuli siku ambapo alipokuwa amekuja hospitali mimi nilikuwa sijielewi kiukweli.
Yeah.
Kamchukua rafiki yako, kamchukua mtoto wangu. Kwa hiyo kila ninapokaa na kufikiria najisikia maumivu makali sana. Sasa bora tu niondoke niende zangu mjini.
Bwana Kigobora, kwende mjini kwa hali hii?
Unajua Bwana Kondo, kiukweli kabisa mimi acha tu niende mjini rafiki yangu. Kwa sababu moja tu, nikiangalia maisha ambayo nilikuwa naishi kipindi cha nyuma na mke wangu, nikiangalia mzee Chambuli kaja kumchukua mtoto wake katika mazingira ya kutatanisha. Mtoto wangu simuoni, mke wangu simuoni, kila ninapokaa naona maumivu bado yanaendelea kuzidi. Ndugu yangu, naomba niruhusu tu mimi niweze kwenda tu mjini.
Najua kama unaumia sana Kigobora. Kwa nini usingekaa usubirie hali kidogo iwe nafuu, unaenda mjini?
Bwana Kondo, acha tu mimi niende.
Acha tu mimi niende mjini. Maisha atakapokuwa hapo huko huko nitajua hivyo hivyo rafiki yangu nafanyaje.
Hapo hapo ndio uko tayari kwa safari.
Kidogo najisikia nafuu kwa sababu kila nikiangalia huu mguu unauma lakini sio sana. Nauma lakini sio sana. Acha tu niende rafiki yangu. Nimekuja niwaage. Acha tu niende na mimi kaangalie maisha sasa.
Haya. Haya.
Ah, Mwenyezi Mungu akutangulie huko unapoenda kaka.
Haya, nashukuru sana shemeji.
Haya shemeji.
Tuko pamoja sana shemeji.
Haya.
Tuombeane Mungu, kama Mungu akijalia tuje kuonana.
Sawa shemeji.
Sasa hizi jamaa.
Salama, vipi hali?
Wewe ndio mhudumu dadangu.
Ndiyo, karibu.
Kuna nini na nini hapa mnauza?
Hapa kuna wali, kuna ugali, kuna ndizi.
Ah. Wali maharage.
Wali maharage huko.
Bei gani?
Wali maharage shilingi 1500.
Basi samahani kidogo dadangu.
Wali samaki shilingi 3000. Ugali nao shilingi 1500.
Samahani, mimi na 200 hapa.
200 ya nini sasa?
Simebakia 1300, nitakuletea hiyo hela baadaye dadangu. Samahani sana, njaa inaniuma.
Wewe usinichanganye, hapa nafanya biashara. Sasa hiyo 200 mimi itanisaidia nini? Ni bora ungeniambia dada nina njaa, naomba unisaidie chakula ningekupa, lakini 200 hiyo samani sana.
Sikia dadangu. Kama kutakuwa kuna kazi yote basi angalau nifanye ili niweze kula. Njaa inaniuma sana dadangu.
Kazi zipo nyingi kwa kijana kama wewe, njoo kuonyeshe.
Nitafanyaje hiyo kazi dadangu?
Njoo nikuonyeshe. Kama unataka kusaidiwa au unaleta ubishi. Kama unataka kusaidiwa sema. Unang'ania chakula shilingi 200 uliokuwa nayo. Wewe vipi?
Dada za saizi.
Salama za kwako kangu.
Za hapa.
Nzuri, karibu.
Asante.
Karibu.
Dada, naomba maji.
Eh. Usijali.
Maji nani? Huyu nani?
Amekuja tu kunomba maji ya kunywa.
Hii shirika hili eh? Si ndio?
Hapana. Ametoka shamba amechoka, amekuja kunomba maji ya kunywa.
Nishakusha kukwambia kwamba vijana hapa siwataki. Unanielewa? Kijiji hiki nakijua mimi. Mbavu wewe. Wewe.
Samehe ndugu yangu, samehe.
Unajua vizuri?
Nisamehe ndugu yangu.
Unajua vizuri wewe?
Nisamehe ndugu yangu, naomba samahani.
Nimesema hivi. Wewe ni nani? Ha? Wewe unampa maji kama nani? Ha?
Jamani, bibi angalia wanampiga jamani.
Hivi unanielewa vizuri? Chagua moja. Unanielewa? Kuacha ndizi ama kuondoka mwenyewe. Naomba urudi. Rudi nyumbani haraka.
Naomba samahani ndugu yangu.
Umesikia? Au nyinyi ndio mnachukua wake za watu, si ndio?
Naomba samahani. Nisamehe ndugu yangu. Nisamehe ndugu yangu.
Ondoka haraka nisikuone sura yako hapa.
Leo namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata.
Safari ni ndefu.
Ni kweli mno.
Naelekea umechoka sana.
Da, kijijini bana mbali.
Amsema mimi na muda mrefu sana nimetoka hapa. Bana babu. Huyu ndio kijana.
Ndio.
Huyu kwa jina anaitwa Tata.
Ndio.
Ana tatizo.
Tatizo gani?
Anahitaji ule mzigo wa mercury. Nakumbuka babu kipindi fulani nilipokuwa mdogo niliambia bana kuna hii kitu mercury bado kipo?
Maji ya majiwe.
Maji ya majiwe.
Yale uliyaona utotoni kwako. Yapo, lakini nimeweka pembeni kwa sababu nikukoja wewe ukue, ulikuwa bado mdogo.
Sawa sawa. Kwanza nashukuru sana babu. Unajua mimi siku yani bado mpaka sasa hivi siamini kwamba kile kitu bado umekitunza mpaka sasa hivi babu.
Nimekitunza sababu ya kutunza nikuwekea wewe mjukuu wangu. Umeshakuwa mkubwa sasa, nakupa unachokitaka nakupa kwa sababu ya kumletea bosi. Yeye mwenyewe bosi kwa moyo wake kama ni mzuri, yani utafanya biashara wewe na yeye, mkiwa mko Mombasa sawa, mkiwa Tanga sawa, mkiwa Dar es Salaam sawa.
Nashukuru sana babu. Na Tata, ule mzigo ambao tulikuwa tunategemea, ulikuwa unategemea upate, nadhani umefanikiwa.
Naam. Da, nimefurahi sana bana. Da.
Nashukuru sana.
Lakini na utaratibu wa bei unajua wewe na yeye bosi wako.
Sawa sawa.
Asikudhulumu.
Siwezi kumdhulumu babu.
Nashukuru sana.
Siwezi kumdhulumu.
Sawa.
Siwezi kumdhulumu. Babu, mbona humtumi mjukuu wako afuate mzigo?
Vijana kwa sasa mbona mna haraka sana bwana. Mimi nimekwambia mtoto atakuja, mzigo utakuja, hakuna wasiwasi yote. Kwa hiyo bado mshakuja, hakuna haja kutafuta gari wala pikipiki. Utauona wenyewe unakuja.
Sio mbali kwamba tutumie usafiri.
Sio mbali. Bila shaka.
Aha. Basi fanya utaratibu unaojua wewe mzee.
Na mimi naomba tulia, utaona mwenyewe mzigo unakuja.
Usiogope bwana Tata.
Hello.
Hapa ndio kwa babu.
Mafika kwangu.
Maajabu hayo.
Ndio mizigo ambayo uko unahitaji ule mzigo sasa ndio umefika.
Mafika.
Umefika bwana ndugu yangu.
Mimi utaratibu wangu uliomleta bosi leo katika shughuli ya kutafuta maji. Nimekubali kukupa wewe, maana ulikuwa bado mtoto, sasa umekuwa mkubwa.
Babu. Nashukuru sana babu, nashukuru sana.
Kwa hiyo mambo yote unaweza kumaliza wewe na mgeni wako.
Sawa sawa babu, nashukuru sana.
Na mlio mzigo huko mnamsandukia.
Sawa sawa. Babu.
Ya. Sasa umeshakuwa mkubwa na mletea bosi, mapatano yenu wewe na bosi, sababu vijana wa sasa wajanja sana.
Ndio babu. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo utapatana naye vizuri kwa idhini yangu, kwa wewe ni mjukuu wangu.
Bwana nashukuru sana babu. Bwana ndugu yangu.
Naam.
Mzigo ndio huu hapa.
Hello.
Pokea.
Yaani siamini macho yangu. Jinsi babu mzigo alivyotunza.
Hello. Ese ni mtunzaji.
Mtunzaji kuanzia zamani sana, miaka 30.
Leo tuko hapa tunastarehe mzee wangu.
Sawa sawa.
Ndio baba.
Na mimi bwana Kigobora, wasiwasi yangu ilikuwa we bwana kujinyonga au kula sumu.
Ndio baba.
Ingekuwa hasara kwangu, ningempata wapi mtoto mwingine? Na kikubwa mno nilikuwa na wasiwasi kwamba wewe utajiingiza katika vijiwe vya uvutaji wa bange na ukabaji.
Sawa. Sawa sawa.
Mimi ningepata sifa mbaya sana. Ngambia mtoto wa Msisili bwana Kigobora mwizi. Yule bwana akuzaa mtoto, mtoto mshenzi, mtoto anaiba, mtoto asi mtoto. Kwa kweli ningekuwa na sifa, lakini umevumilia, ulikuwa unanisikia mimi mpaka sasa hivi. Si unaona ulipofikia baba?
Kiukweli baba, naweza nikasema dua zako na Mwenyezi Mungu amenisaidia sana.
Nashukuru sana. Ila kimoja, wahenga wanasema, asio amecheka, naomba nisikilize, kwamba kila anayekufanyia ubaya sio na wewe mrudishie ubaya.
Anafurahi. Unamaanisha nini mzee wangu?
Ehe. Ndio maana mimi nakupenda sana wewe. Namaanisha kwamba wewe mkweo bwana Chakuli kakunyanyasa sana.
Sana.
Na mimi ulikuwa unakuja unanieleza, lakini nakwambia tulia mwanangu, maisha safari ndefu, utafika wewe.
Unanipoza.
Sasa umefika kufika.
Baba, nimekuelewa sana na nitatekeleza yale unayohitaji wewe, unataka wewe.
Umenisi mambo mengi sana na mpaka hivi sasa nimefikia hapa. Na hata mzee Chambuli